Ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya GTM Gossip Trending Media. Of course, ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa za burudani, taarifa ambazo zimesheheni kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na huko YouTube, nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia bila kusahau huko X na mitandao mingine kama Thread ambako kuna taarifa mbalimbali zimekuwa zikichukua headline. So by the way, mimi naitwa Chris JR all the way kutokea Gossip Trending Media, dereva wako mahiri ambaye nakuwa na kupatia information zote za burudani, story za masuperstar ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Unakosaje kuwa na sisi? Kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update. So kutokea hapa kwenye meza ya Gossip Trending Media kuna moja ya story ambayo inahusiana na Icon Music Industry Driver bana, yanaitwa Diamond Platnumz kutokea pale WCB, jina lake kama anaitwa Nasibu Abduli. Amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Tanzania kuhakikisha kwamba muziki huo unafika mbali zaidi na kuvuka mipaka mpaka nje ya Tanzania. Hilo analifanikisha vipi? Analifanikisha kwa kufanya ngoma kali, ngoma ambazo zinaenda kufungua mipaka ya Bongo, ngoma ambazo zinaenda kuongeza uhusiano na wasanii wakubwa kutokea nje. Tumeona ngoma kama Shu ambayo aliifanya na wasanii kutokea South Africa, na ni ngoma ambayo aliweza kuipeleka katika tuzo TMA Tanzania Music Award kuwa kama ngoma bora ya mwaka 2024. Lakini pia tumeona ngoma kama Komasava, ngoma ambayo alimpa shavu au aliweza kushirikiana na wasanii kutokea South Africa, lakini baadaye hiyo ngoma tena iliweza kufanyiwa remix na msanii kutokea Marekani. E bana, huyu anaitwa Jason Derulo. Kwa hiyo huo ukubwa au hiyo nguvu au huo muda au hiyo niseme hiyo nguvu ambayo anaitumia Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba muziki wa Tanzania unafika mbali zaidi. Kwa hiyo sapoti, nguvu na makofi mengi sana, maua mengi anatakiwa apewe msanii huyu kutokea pale WCB. Amekuwa ni icon kutokea Tanzania. Wasanii wengi ambao ukiwataja kwenye A-list yako basi nyuma yake yuko Diamond Platnumz. Bana, hapa nitakutajia Harmonize, Rayvanny, lakini pia kuna mwanadada anaitwa Zuchu, anaitwa Mbosso Khan, lakini pia yuko Rava Rava na wengine kibao ambao waweza kupita kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz. So leo bana, tutapiga story kuhusiana na umuhimu support au ile nguvu ya kwake Diamond Platnumz imewasaidia vipi baadhi ya wasanii. Kwenye kipengele kipi ambacho nitakwenda kuzungumzia, kuna ngoma ambazo tayari zimeshafikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube, lakini hizo ngoma ndani yake kuna Diamond Platnumz. Eba, ngoma hizo ya kwanza au wasanii hao ambao wamefikisha views watazamaji milioni 100 kwenye mitandao wa YouTube. Wa kwanza yeye mwenyewe ni Diamond Platnumz, lakini wa pili ni Juma Jux, wa tatu ni Zuchu, lakini pia wa nne ni Harmonize TZ. Nitakutajia na hizo ngoma ambazo wameweza kufikisha views au watazamaji milioni 100 kupitia mitandao yao ya YouTube. Ngoma ya kwanza ambayo of course ina views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube ni ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Innoss'B, inaitwa Yope Remix, ina views most more than milioni 100. Nyingine ni Diamond Platnumz tena akiwa na Koffi Olomide, huyu kutokea Kongo pale, ngoma inaitwa Wa, ndio ngoma ambayo naweza kusema kwamba imechukua best ngoma bora ya mwaka 2024. Lakini ngoma nyingine ni tena Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa, huyu kutokea Kongo, ngoma inaitwa Inama. So you can see nguvu ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Tanzania jinsi gani ilivyokuwa inasaidia sana na apeleka ngoma nyingi sana viral.
Lakini ngoma nyingine ni ya kwake tena Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Jeje. Yes, of course utakuwa unaifahamu na umeshaisikiliza sana, umeshaitazama sana. Itoka 2019, 2020 hiyo ngoma ya kwake Diamond Platnumz inaitwa Jeje, nayo ina milioni 100 plus. Lakini ngoma nyingine ni ya kwake Diamond Platnumz na Mr Flavour kutokea pale Nigeria. Hii ngoma ina views most milioni 100 plus. Ngoma inaitwa Nana. Lakini ngoma nyingine ni Harmonize na Diamond Platnumz. Ngoma hii inaitwa Kwangwaru. Hii bwana imetoka 2017 ya 2017 iweza kutoka hili ngoma la Harmonize ambalo linaitwa Kwangwaru. Na that time Harmonize alikuwa anaingia kwenye game, so alikuwa na vitu vingi sana, alikuwa na mikwaju mingi sana. So moja ya ngoma ambayo aliweza kushirikiana na aliyekuwa CEO wake, bosi wake muda huu alikuwa ni Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Kwangwaru. Lakini pia waliweza kushirikiana kwenye ngoma moja inaitwa Bado. So ile ngoma nayo amefanya ngoma mbili na Diamond Platnumz. Lakini msanii mwingine ni Juma Jux na akiwa tena na Diamond Platnumz, ngoma hiyo inaitwa Enjoy. So utakuja kutambua kwamba Juma Jux ngoma yake ambayo imefika views milioni 100 ni yupo na Diamond Platnumz, ngoma hiyo inaitwa Enjoy. Lakini pia Jux na Diamond Platnumz tayari ameshafanya ngoma tatu. Ngoma ya kwanza inaitwa Sugua, ngoma ya pili inaitwa Enjoy kama unavyoiona, na ngoma ya tatu inaitwa Ololufe Mi. So combination ya Juma Jux na Diamond Platnumz ina click, inakuwa ipo kwenye, naweza kusema kwamba wameanza kuwa na connection fulani kwamba wakiachia ngoma inakuwa kali sana. Lakini mtu mwingine ni Official Zuchu, ngoma yake ya Sukari 2020, 2020 of course aliweza kuiachia hii ngoma, moja ya idea kali sana, moja ya video kali ambayo ilipigwa na audio ilifanya na Tron, na video hii ilikuja kukamilishwa na director mkubwa sana kutokea hapa Tanzania, yeye anaitwa Director Ken ambaye aliweza kuikamilisha hii video. So bana, toka uwepo wa ulimwengu ni wanamuziki wanne pekee wa Kitanzania waliobahatika kufikisha views milioni 100 plus toka video za ngoma katika video zao.